Najua kila Jumapili au siku nyingine yoyote kwa ratiba ambazo huzipanga tunakuwa na ibada ndani ya nyumba zetu za ibada. Ni vema sana na inampendeza Mungu. Lakini kwa kupanga huduma au kufanya huduma ndani ya nyumba za ibada au kuta nne za kanisa, tunalenga wale ambao tayari wameijua Injili. Tutaendelea kukuhudumia na kukutana na wale ambao tayari wameiona neema ya Mungu au wameijua neema ya Mungu na wamepata neema ya ziada ya kuwa wanatoka majumbani mwao wanakuja katika nyumba za ibada. Lakini wako watu wengi zaidi katika maeneo ya shughuli zao, mahala wanapotafuta maisha, mahala wanapofanya biashara, mahala wanapolima, mahala wanapoishi, majumbani mwetu, kwenye familia zetu. Na kwa hiyo marketplace au sehemu ya soko, kwa muktadha huu tunamaanisha mahala pale ambapo mtu huishi, mtu hujishughulisha kufanya lolote lile, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni kazini, iwe ni sokoni kwa maana ya soko halisi, iwe ni kwenye biashara, dukani na mahali mahali. Hapa ndipo tunapopaita mahala pa kazi au marketplace. Mungu hututaka tukawahudumie watu, hututaka tuwaendee watu, na tukaona agizo ambalo pia linajulikana kwa majina mengi kama agizo kuu. Yesu aliliita, aliwaambia wanafunzi wake, lakini tunaona pia wengine wameliita ni utume mkuu, wengine wakaita agizo kuu kwenye ile Marko 16:15. Marko 16:15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo agizo ni kwenda ulimwenguni, sio kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda ulimwenguni mote. Ina maana tusiache mahala. Lakini tukaihubiri Injili, kuna kitu kingine kinaingia pale, kwa kila kiumbe, sio kwa wanadamu, sio kwa Wakristo. Na Yesu kuna mahala akasema, sikuja kwa wao ambao ni wazima, maana mtu mzima hahitaji tabibu. Nimekuja kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makanisani kuna watu ambao wana afya. Kwenye nyumba za ibada kuna watu ambao wana afya. Lakini nje ya nyumba za ibada huko ndiko kwenye watu wanaohitaji matabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupeleka Injili kule waliko watu, ambako Yesu amesema huko ndiko kwenye watu wenye uhitaji. Kwa mujibu wa mfano ambao amesema ameutoa, alifananisha mhitaji wa Injili kama mgonjwa, lakini mhubiri wa Injili kama tabibu, au Mungu kama tabibu. Na tuliona pia kwamba chochote ambacho tunakifanya mwisho wa siku kina matokeo makuu mawili, kwamba either kitakuwa ni bidhaa, a product, au kitakuwa ni huduma, a service. Kwa hiyo chochote unachokifanya, uwe ni mwalimu unafundisha, uwe unafanya kazi na kadhalika, ni either mwisho wa siku matokeo yake itakuwa ni bidhaa au huduma. Wewe ni mwanafunzi unasoma, mwisho wa siku ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi mko mnasoma hapa, mtaondoka na nini? Huduma, yani kile unachokifanya hapa, ile degree unayoisoma ni huduma au ni bidhaa? Bwana Yesu asifiwe.
Ni huduma au ni bidhaa? Hapana, ni bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka na bidhaa, utaondoka na degree, utaondoka na cheti. Ile ni bidhaa. Bwana Yesu asifiwe, ambaye kuna mtu ataihitaji ile bidhaa. Sawa? Kuna mtu ataihitaji. Lakini utakapokwenda kule hahitaji lile karatasi lako, anahitaji huduma yako kutokana na bidhaa ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ile ulio nayo ndio atakuajiri. Kwa hiyo atalipa services, sawa? Atalipa huduma, nguvu kazi yako kutokana na ile bidhaa ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tunachokifanya tuliona kwamba ni bidhaa ambayo itahitajika, na tukasema mlaji siku zote hutaka bidhaa iliyo bora. Tulisema au tuliona jana kwamba makanisa yetu kuna wakati yalipita kwenye mtikisiko. Haya makanisa makubwa kina CCT, kina Anglican, Waluteri, Catholic. Kwa nini? Uhafifu wa bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Uhafifu wa bidhaa. Mtu anaumwa, anakuja kanisani. Mtu ameinama moyo, anakuja kanisani. Mtu ametingwa na matatizo, amejaa majonzi, ana majeraha, anakuja kanisani. Kama alivyoingia ndivyo anavyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa yake, na shida zake, na umaskini wake, na laana zake. Wakaja watu wenye bidhaa bora. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lile lile, bidhaa bora zaidi au huduma bora zaidi. Akienda anahubiriwa, anafarijika. Akienda hana mtoto, ameombewa, amepata mtoto. Amekuja na kadhalika na kadhalika. Huku kwetu tunalitugia dakika 15, 20. Bwana Yesu asifiwe. Dadangu anajua pale kwenye cathedral zetu makanisa yale makubwa yale Ukienda pale St. Alban, ukienda hapo wapi kwa rafiki zangu wa Luteri pale unakuta pale kabisa ukizidisha na dakika watu wana kuonyesha saa kwamba bwana nusu saa, dakika 30 za mahubiri zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana ni vizuri labda kwa sababu ya utaratibu tulio nao, labda Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kuna wakati ulizuka mjadala hapa kwamba chaplaincy ilipoanza hiyo miaka ya 68, ule muda wa ibada ulikuwa sawa na kipindi kimoja, one lecture hour. Kwa hiyo na watu wakawa wanadai one lecture hour. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba wakija hapa isizidi saa moja, isizidi saa moja, kipindi kiwe kimeisha. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu huyu anahitaji zaidi ya one lecture hour, sababu wewe una kitu chako unalitugia. Litugia imponyi ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anahitaji neno. Sawa? Hata sisi walimu tunapoingia darasani, unaanza kwanza kumkusanya yule mwanafunzi, ana nadharia za nyuma, unamkumbusha na somo la jana au la juzi au mlipoishia, unamvuta unamvuta mpaka afike level fulani hivi, unaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 15 umemkusanya mara ngapi mwalimu? Tena wewe una watu wazima elimu ya watu wazima, yaani mtu katoka huko, unataka dakika 15 kwamba umemkusanya, umemvuta kutoka mbele, toka pale uanze kumpeleka dakika 15 sio nyingi sana, 30 sio nyingi sana. Kwa hiyo yawezekana kwa mahitaji mbalimbali tukawa na hizo ibada fupi, lakini baada ya hapo mbadala ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye harusi zetu, Kama majumbani mwetu tuko vizuri, milo ina ngazi eti ndio mnaziita nini? Yaani ina vipindi milo yetu, eh? Unaanza na pudding, si ndio? Unaanza na sijui nini, starter wengine wanaita siku hizi tukiwa mkamtori, kasupu, yani anakuvuta vuta. Siku hizi fashion mamezani pale inapita foili, sambusa, ujaenda kwenye chakula. Bwana asifiwe. Huko kwenye harusi tunataka tuanze na starter na sambusa na foili mezani kabla ya kwenda kwenye mlo mkubwa. Lakini kanisani tunataka tuanze na ugali na mlenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nielewa. Kwenye mambo yenu ya ibada mnajua kabisa kwamba vile vitu vinatakiwa vipangiliwe, sio viwe vingi, na ukimaliza unataka na juisi na tunda. Lakini kanisani mnataka mtupe, kule Tanga tunasema ni ugali papa wa kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Kavu kavu. Haleluya. Kwa hiyo kama tunataka kanisa likue, kanisa linawiri, kama tunataka tupate huduma bora kama vile tunavyopanga kwenye harusi zetu za fahari, na kanisani hivyo hivyo tuwe na starter. Basi hiyo 1 hour lecture iwe starter. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo kipite chakula, buffet. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anachagua. Hatuna, kama hatuna, nimesema makanisa yetu yamepita kwenye mtikisiko kwa sababu tumeshindwa kutoa bidhaa iliyo bora. Bwana asifiwe. Wakati fulani kwenye kanisa langu huko Anglican, ikatokea siku moja mtu mmoja alikuwa akiabudu pale St. Alban, mzito, mtu mkubwa. Baadaye akaenda kwenye huduma moja Agape Ministry ya Apostle Fernandez. Na sasa bahati mbaya akawa amekaa kama ndugu yangu pale pale mbele pale na kwenye televisheni yake ile. Kwa hiyo amemulikwa vizuri. Siku hiyo ilikuwa kuchangisha. Akaamka pale akatoa ahadi milioni 5. Sasa askofu alikuwa anaangalia, akashtuka. Ha! Yaani huyu kaenda kule kuchangia shilingi milioni 5. Kwa hiyo ukaitishwa mkutano wa wachungaji na makatibu na nini, nilikuwa katibu wa kanisa. Sema watu wanakimbia, nashindwa kwa inakuwaje mnawachia watu wakimbie? Niambia baba askofu, iko hivi, watu wa fellowship makanisani wanafukuzwa, wanafungiwa milango, mnakataa watu wasiombe, mnasema makanisa yetu sio makanisa ya kulia, sio makanisa ya Kipentekoste, ngoja waende. Tufanyeje sasa? Fungueni milango. Kwa hiyo ikatolewa kabisa waraka ndani ya kanisa kwamba sasa ni ruhusa kufanya ibada ya maombezi ndani ya kanisa, lakini kuwe na utaratibu maalum. Nakumbuka sisi tukasema kila Jumapili ya mwanzo na Jumapili ya mwisho ya mwezi maombezi yafanyike ndani ya kanisa. Kwa ruhusa zikatoka. Lakini ni baada ya kidogo Mungu kuanza kutuchapa, watu wakaanza kuondoka. Sasa wanaoondoka, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kisukari huwa akiji kwa mtu anayepiga nani? Una beba gunia pale, nini wanaita? Lumbesa. Upate kisukari kinatoka wapi? Kisukari kinakuja kwa watu wenye pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ndio sasa wakishapigwa huku na nini wanakwenda kutafuta kuombewa. Kanisani hakuna maombi. Kila mmoja anataka bidhaa iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipo waahidi wana wa Israeli, aliwaahidi vitu vizuri, maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Maziwa na asali. Lakini wote tunajua walipokwenda walichokutana nacho Haikuwa moja kwa moja maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata asali yenyewe unajua lazima ukapambane kidogo na nyuki. Yani sio kitu cha kuokota. Ile Kutoka 3:8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ukianzia mstari wa kwanza hiyo sura ya 3 ni pale Mungu anamtokea Musa kwenye kijiti kinachoteketea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni ahadi na kupeleka kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Kutoka hapo unapoendelea kidogo 3:17 anarudia tena, nami nimewapandisha, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Mungu anakupa ahadi, anakupeleka mahala ambapo anasema kuna maziwa na asali, lakini hapapo patupu. Sijui kama tunaelewana. Hakupi mahala kwamba chukua funguo kaingie. Kuna mtu kwenye hiyo nyumba ukamtoe ndio uishi. Kuna mtu kwenye lile shamba ukamwondoe ndio urithi hilo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anataja mataifa hapa, Mkanaani, Myebusi, Mhiti na kadhalika. Na anasema hivi kwenye maeneo mengine. Sasa unapokuja kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza, anasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kupata asali, upambane na mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Sifa ya urithi, au ili turithi kama Wakristo, lazima tupambane. Na Yesu akasema mtu akitaka kupata kitu chochote, kuteka mateka, kunyang'anya nyumba, ni lazima amfunge mwenye nguvu. Kwenye Injili anarudia Yesu kwamba lazima uwe na nguvu kuliko yule ambaye unataka kumnyang'anya unachotaka kumnyang'anya. Nasema tangu siku za Yohana ufalme wa Mungu nao wenye nguvu, nao wenye nguvu. Kwa hiyo lazima nguvu ziwepo. Lakini anasema tena kwenye ile Kumbukumbu la Torati 7:22, naye Bwana Mungu wako atayatupa nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwituni. Mungu amemwahidi Israeli, ameahidi taifa la Israeli kuirithi nchi ijayo maziwa na asali. Lakini anasema kuna condition, kuna masharti, kuna itifaki za urithi, kuna itifaki za urithi, kuna utaratibu wa urithi. Haikupasi Bwana, naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, kidogo kidogo, sio ghafla. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwituni. Ukisoma sambamba na andiko hilo Kutoka 23, Kutoka 23 Mstari wa 23 mpaka wa 29, Kutoka 23 mstari wa 23 mpaka wa 29. Biblia inasema, kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhivi na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye ataikaribia chakula, atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utatangulia mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakao wafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitawapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Mstari wa 29, key verse, Kutoka 23:29. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Mstari wa 30, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Kwa hiyo kumbe urithi ni conditional. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza blessings, healing, uponyaji ni conditional na ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu kwa nini kanisa leo, Wakristo leo tuna changamoto nyingi, tuna struggle nyingi, ni kwa sababu tunataka, kuna kahawa moja wanaita instant coffee. Au kule majumbani mwetu tuna vyombo siku hizi wanaita microwave. Unatega pale joto alafu dakika nusu au dakika moja, sekunde 60. Cha nyama imeshapata moto, unakula. Ukristo wetu tunataka uwe ni microwave Christianity. Ukristo chap chap, baraka chap chap. Bwana asifiwe. Mafanikio chap chap, huduma chap chap. Bwana Yesu asifiwe. Huduma chap chap, kwamba umeokoka leo, kesho umeanzisha huduma. Paulo anasema hivi kwenye Galatia, kama sikosei, ile sura ya 3, anasema baada ya miaka 14 nikaenda Yerusalemu. Baada ya miaka 14 nikaenda Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Imemchukua Paulo miaka 14 kujipanga kihuduma. Lakini leo mwanafunzi utakaa hapa miaka 3, 4, ukitoka hapa na wewe unakwenda kupangisha holi hapo Changanyikeni, unaanza huduma. Sio mbaya kuanza huduma, lakini sina hakika kama una maandalizi ya kutosha. Mungu alipokutana na Paulo akamwambia, nenda Yafa, utakutana na mtu anaitwa Anania, atakuambia, atakuombea na atakwambia ya kupasayo kufanya. Paulo siku za leo tungesema ni profesa wa theolojia, lakini kabla ya kuingia kwenye huduma alimuhitaji Anania, na kabla ya kuanza huduma alihitaji akae ajifunze sawa sawa, maana alikuwa anajua sheria, Torati, na kwa mujibu wa Torati alikuwa anajua huduma yake ni kwa Wayahudi. Tulisoma juzi, si ndio? Lakini pale akaambiwa, wewe hawa wako wanakwenda kwa Wayahudi, Wewe huduma yako ni kwa wenye wasiotahiriwa. Tulisoma juzi, Bwana asifiwe, ile Galatia 2:1-2, afu tunaruka tunakwenda 2:8. Biblia inasema hiyo Galatia 2:1-2. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nilikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au napiga mbio bure. Mstari wa 8 mpaka wa 9. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Bwana sifa. Tulisoma juzi kwamba huduma sio huduma tu, lakini tulisema kuna vitu vitatu. Kuna mjumbe, the messenger, kuna ujumbe, the message, kuna utume, the mission. Kwa hiyo umetumwa nini? Hapa tunaona Paulo alitumwa kwa watu wasio na tohara, kwa mataifa. Petro alitumwa kwa watu wa tohara, Wayahudi. Wote ni mitume. Ukiangalia manabii wote wa Biblia, kila mmoja alikuwa na mission yake. Kwa hiyo huduma hazitalingana hata siku moja. Na ndio tukasema lazima tukae tujue Mungu anatutuma nini, Mungu anatutaka tufanye nini, mahali tulipo utume wetu ni nini, what is the mission. Na ukiangalia kila mahala ulipo, kila mahala ulipo, kwa wakati na majira, kama inavyosema mhubiri, kuna kusudi fulani Mungu anakupitisha, anataka siku moja ujue kusudi ambalo limekupeleka mahali pale. Vinginevyo you will miss the point. Niliwahi kutoa mfano au ushuhuda wangu jinsi ambavyo nimesoma primary school, tukafaulu watu watano, nikaenda sekondari, nikaenda chuoni. Baada ya miaka ya chuo nimemaliza, ninakwenda jeshini, nakutana na mtu ambaye tulifaulu wote primary school. Ananishangaa na akasema neno ambalo lilinishock. Akaniambia, we jamaa ulifauluje? Imagine nimefaulu watu watano na yeye ni mmoja wapo, na yule jamaa ndiye alikuwa bulldozer letu darasani. Anasema, wewe umefauluje? Sasa jamaa vipi? Anambia, hivi hukujua kilichotokea? Watu wote waliofaulu ulikuwa ni mpango. Wewe umepitaje? Yaani umepitaje kwenye hao watano? Akanikumbusha tulivyokaa siku ya mtihani. Akanikumbusha jinsi walimu walivyokuwa wamepanga. Wana wenzangu wanaonyeshwa mitihani, mimi nimewekwa kule nyuma, wao wako hapa. Alafu peke yako umechomoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari lile neno, nilifundisha, niliandika somo moja, hatua na nyayo za Mungu kwenye maisha yako. Hatua na nyayo za Mungu, the footsteps and signature of God in your life. Ukianza kutafakari utaona hatua za Mungu zilivyokupitisha. Yaani hiyo ni mwaka 82 mimi nimemaliza primary school. Wakati ninakuja nikakutana na yule ndugu mwaka 91. Lakini sikuelewa, sikuwa nimeokoka bado. Ni miaka ya 2000 nadhani kama 14 ndio Mungu akaniletea picha aliponipitisha. Ni kama vile kuwa naangalia nyuma nilikotoka, jinsi Mungu alivyokuwa na mimi, ninapenya kufukuzwa kazi, kufanya nini, kufanya nini, na hujui kama Mungu yuko na wewe. Mungu anasema na Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, ungali tumboni mwa mama yako nalikuita, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa mpaka uje ugundue, hata Yeremia wakati Mungu anamwambia haya maneno ni mtu mzima.
Lakini anamwambia nalikujua tangu hujazaliwa, ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kwa hiyo ukiangalia maisha yetu utaona Mungu alivyoanza na wewe kwenye mission na namna alivyokulea na namna alivyokupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa mission utakwenda sehemu isiyo sahihi. Nilipookoka mwaka 96 nilipata ushawishi mkubwa sana wa makanisa ya Kipentekoste sana, na kila nilipokwenda mahala nikawa naalikwa na rafiki zangu kwenye makanisa, ukienda ukihubiri kidogo, baki hapa, baki hapa. Wakati ule kuna mikutano mingi ya Injili, kila ukienda ukajitokeza mbele kidogo pale, uko wapi? Ah, niko. Unasali wapi? Wenzetu wanapenda kuuliza unasali wapi? Hapa hatuulizani. Unasali wapi? Anglican. Umeokoka? Kwa swali la pili. Umeokoka? Anglican unaokoka? Unaokokaje? Unabaki huko, unapigwa mstari wa Biblia. Tokeni katikati yao mkajitenge nao. Bwana Yesu asifiwe. Nime struggle miaka 4. Hata sio miaka 4, miaka 8. Mpaka mwaka 2004 ndio nilipata assurance ya umisheni wangu. Natakiwa nikae wapi, natakiwa nifanye nini. Miaka 8. Nina struggle, najiuliza, kweli umeniokoa, unataka niendelee kubaki hapa? Kweli uniokoa, unataka niendelee kuwamo humu ndani? Ambapo ukiomba ukapiga makelele unaambiwa unatuharibia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na tunapomaliza nikumbushe kile ambacho tulimaliza kutazama jana au tulimaliza kukitaja jana, nikiunganisha na kile ambacho tumetazama leo. Mungu alipo waahidi taifa la Israeli, aliwaahidi nchi ijayo maziwa na asali. Lakini walipokwenda kule kwenye ile Kumbukumbu 7:1 Kutoka 23 ile mahali tuliposoma, anasema kuna mataifa 7 makubwa yenye nguvu kuliko wewe. Mataifa 7 makubwa yenye nguvu kuliko wewe. Yesu akasema, mkiwa na imani dogo kiasi cha chembe ya haradali, mtaweza kuhamisha milima. Milima ni nini? Milima ni kikwazo mbele yako, ugumu mbele yako. Kwa hiyo haya mataifa 7 yalikuwa ni milima mbele ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana tulitaja ile milima 7. Ninapomaliza niirudie tu milima 7. Tulisema kuna mlima wa elimu, mlima wa media, mlima wa serikali au utawala, mlima wa elimu, mlima wa uchumi, mlima wa sanaa au burudani, mlima wa dini na mlima wa familia. Na yale mataifa 7 yamerepresent falme inayotawala ambayo taifa la Israeli libidi lipambane ili kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli libidi lipambane na mataifa 7. Yale mataifa 7 yalirepresent ufalme ambazo taifa la Israeli libidi lipambane na hiyo falme ndipo lirithi. Lipambane na Mhivi lirithi. Lipambane na Mhiti lirithi. Kesho tutaangalia tafsiri za haya maneno kwenye Kiebrania. Mhivi ni nini tafsiri yake kibiblia? Mkanani, Mperizi ni nini? Ni spiritual forces behind. Kwa hiyo ina maana Israeli yeye unajua Kwenye Agano Jipya ni mambo yako kiroho zaidi, kule ni physical. Sawa? Kwa hiyo yeye alikuwa anapambana, lakini kile kitu anachopambana nacho ilikuwa ni physical manifestation, ni kiwakilishi cha kiroho ambacho anapambana nacho. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kesho tutatazama tafsiri za hizi roho zote, yaani hiyo roho ya Mperizi na tabia zake, roho ya Mwamori na tabia zake,